Mtu kashakwambia mimi king'ang'a, king'ang'a, king'ang'anizi. Wewe ulifikiri wewe mtu wewe mwezio? Kuna mtu mwingine yupo tayari akonde, mishipa ya shingo imtoke kwa ajili ya mahusiano. Jamani niwaambie tu, na mumfikishie Zuchu. Mahusiano ukijua magumu achana nayo. Kila kitu ni riziki. Mwanaume ambaye anayekuchiti kila siku, anapiga video call sijui yupo na mwanamke, Zuchu ambacho hujui. Wewe tu unajilazimisha. Pengine uko alipoenda mwanzo kashamaliza upwilo wote. Ona jibebea maua jamani. Kwani sio wanawake tuna nini?
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena tunakubrace na exclusive interview. Jambo kubwa ambalo limeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kuwashangaza watu wengi ni pale ambapo walimuona Zuchu airport kumpokea Diamond Platnumz, na taarifa nyingi ni kwamba watu walikuwa wameachana. Wengine wanamuona kama Zuchu ni king'ang'anizi, wanamuita majina mengi, mfano king'ang'a. Na kile ambacho aliongea Zari the Boss Lady kwa kusema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye ana uvumilivu kwa sababu ni ngumu sana kumvumilia msanii kama Diamond. Na picha nyingi zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha pia Diamond akiwa na mwanamke mwingine pale ambapo alipigiwa video call na Zuchu. Watu wakatafsiri kwamba Diamond anamdharau Zuchu. So baada ya ile picha hawakuamini kama Zuchu anaweza kwenda kumpokea Diamond na maua airport. So tuko na Mama Ventishi, tunapiga story na kulichunguza hili jambo. Iko vipi hapa? Je, Mama Ventishi, kweli Zuchu ni king'ang'a kama ambavyo anaambiwa kwenye mitandao ya kijamii ama upendo ndio unatakiwa uwe hivyo?
Ah, meupendo sina jamani. Wa! Meupendo huo. Aka ning'ang'anie mtu kabisa, naona unanichiti kila siku, unanichiti kila siku, unanichiti. Sema udogo kidogo inawezekana anywe dawa kwa wakati.
Na nyinyi si mnasemaga kwamba kwenye hela mnang'ang'ania.
Ah, ila kweli bana, kama hela ipo utafanyaje? Ah, ila sio kinyonge bwana, siishi hivyo. Yaani kuuliza una hela ndo ni dharau. Aka ndo maana nasema abaye tu kuna maskini wenzetu tunaheshimiana. Mwanaume anayekupenda cha kwanza heshima. Pesa wewe utabaki kuwa pesa, heshima itabaki kuwa heshima. Sijui umenielewa? Japo mwanamke maskini anadharaulika, lakini yani kwa Mungu ndo anaheshimika. Ujue huyu binti kwanza bado mdogo. Alafu huku anapopelekeshwa pelekeshwa, yani kuna muda mwingine sikufichi mpaka kuongelea habari za Zuchu nachoka. Alafu nanipambanisha na mashabiki vile vile kutokana na kuja na dabala we. Ah, chele kusema haya mavintisho wameoana. Tumekuja talaka sijui zimetoka. Maana mimi nilitegemea kila mtu akae kwake. Lakini haya bado tena wapo wote. Ulifikiri hilo penzi si gumu, hilo limeshindikana? Ulifikiri niliongelee kila siku achelewi au kushusha comment? Mavintishi na wivu, Mavintishi tulikwambia, Mavintishi aibu unaona yeye jamani, kweli aibu naona mimi. Ndio maana muda mwingine hata ile penzi sitaki kabisa kuliongelea, japo waandishi tu wananishawishi shawishi. Umeona? Lakini huyu binti king'ang'a. Hivi mtu kashakwambia mimi king'ang'a, king'ang'a, king'ang'anizi. Wewe ulifikiri wewe mtu wewe mwezio? Kuna mtu mwingine yupo tayari akonde, mishipa ya shingo imtoke kwa ajili ya mahusiano. Jamani niwaambie tu, na mumfikishie Zuchu. Mahusiano ukijua magumu achana nayo. Kila kitu ni riziki. Mwanaume ambaye anayekuchiti kila siku, anapiga video call sijui yupo na mwanamke, Zuchu ambacho hujui. Wewe tu unajilazimisha. Pengine uko alipoenda mwanzo kashamaliza upwilo wote. Ona jibebea maua jamani. Kwani sio wanawake tuna nini? Mbona mwiko mando kipenzi kama mimi Mavintishi?
Mume karudi nyumbani upwiru wote umeisha.
Upwilo umeishwa. Yaani yule kaputwa hapo karudi mwepesi. Na kama uamini dada wa dunia naongea, chunguza.
Mume karudi bila upwiru.
Chunguza tu. Mimi mume wangu akinichiti najua.
Kwani ni dhambi mume kurudi nyumbani bila upwiru?
Zambi. Huo upwilo wako inabidi uje wote niumwagie mimi. Nijue yes, mume wangu huyo hapa kweli kaka uko nje sijui kaenda kazini nini karudi. Ah, na niheshimu. Zile nizipokee mwenye kama kimejaa kikombe mama. Nijue yes hivi ndio inavyotakiwa. Pale ukienda hata nusu kisoda haijai. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi watoto wa kike jamani, hata mioyo yetu. Kwanza mimi ndio maana mwenzio sasa hivi umri nilokuwa nao napenda kidogo tu. Sijui umenielewa? Nampenda Mungu na mama yangu. Lakini nyewe watoto ambao sisi tunawazaa wenyewe huku tunavuta bange, niwapende nini nyinyi? Pasua kichwa. Wewe unafikiri kitu gani? Ndio maana sasa hivi kama huku Uswahilini tumebadilisha formula. Hatutaki watoto wadogo. Tunachukua mibaba yenu au mababu zenu ndo tunaruka nao, sasa ndo madanga yetu. Kwa ajili gani? Hatutaki kuumiza roho.
Ila watu wanasema kwamba saizi Diamond ndo kapata saizi yake, kwa sababu wale wengine walikuwa wanaonea onea. Sasa saizi kapata saizi yake, anang'ang'aniwa, ni kwamba nakuacha siachiki, nakuacha siachiki, ndo hizo.
Ai. Wewe hujui. Sikia nikwambie, huyu Zuchu bado mtoto. Zuchu hajui nini maana ya mapenzi. Ndio maana avofika kwa Diamond mwenzao kajua hii kumbe hii ndio inaonageshaga, umeona? Yaani mtoto tuseme bado hajatembea. Tuseme kama kwa Kulungwa tusema tushapuyanga we. Tunajua kila namba. Sijui umenielewa? Unajua huyu naye mwenye namba 2 akati namba 2 nimeshaitumiaga huko mpaka nishachoka ananisumbua nini. Sijui umenielewa? Ehe, lakini huyu mtoto ndo kakutana na namba hiyo hiyo. Sijui umenifahamu. Sasa wewe mtu kama Zari Boss Lady hawezi kumng'ang'ania Diamond eti wagandane eti mimi kwa Diamond king'ang'a. Mimi king'ang'a, wewe king'ang'a ya kuyo. King'ang'a ya nyoko. Kwa hawezi mtu nini kumgandie kumganda ganda. Mtu anajua kwa ni kitu gani, mimi nina hela, sijui umenielewa, mimi nina shepu, mimi najiweza. Kwa hiyo kama vipi nani tuna move on tu. Sijui umenielewa? Ehe, lakini huyu mtoto mdogo hajui chochote. Ndio maana siku zote naongea na Khadija Kopa, wewe kama mzazi hebu jaribu kumfunda huyu binti, bado hajakushinda, anatutia aibu, anatudhalilisha sisi wanawake wenzie. Huyu Diamond hamfai jamani, mimi naongeaga. Mtoto watu maskini yeye aputi na vimaua. Jamani, dunia simama nishuke jamani, mimi nishinda labi mavintishi. Sichelewe kuambiwa na wivu bwana. Lele lele, mimi wivu sina, ila naongea mtoto wa watu huyu atakuja kudondokea kichwa jamani. Oho. Shauri yenu, mimi nipo hapa. Mimi naona tu, ndio maana sasa hivi nimekuwa mpole. Siongelei kabisa. Siongelei kabisa, sijui hivi na hivi, natulia naangalia hii ndoa inavyoenda. Tuone mwisho wake.
Okay. Watu wanasema kwamba Diamond alitoa talaka tatu kama vile alikuwa anacheza mchezo wa karate last card. Unasema slick card akazitupa zote pwa.
Alafu anakuambia ndo haiswi. Wanakuambia kwamba hizo talaka tatu kwa kuwa katoa kwa mara moja, hiyo sio talaka. Anasema kwamba talaka zikitoka tatu dabo, hizo sio talaka, atoe pap, asubiri, atoe pap, asubiri. We. Wewe umesikia huo mchezo wa nini? Mpaka atoe kwa kusubiria. Talaka ni talaka bro.
Ama itakiwa ile stop stop afu ndo anamaliza.
Kadi moja tunacheza last card sie. Talaka ni talaka. Hata zitolewe saba kwa mara moja. Yani talaka ikishaandikwa Kiislamu. Sasa niwaambie, huyo Zuchu hapo kwa Diamond anazini. Yani sio ndoa. Kisheria wewe kashapigwa talaka tatu. Diamond amwache, aolewe na mwanaume mwingine, aachike, ndo Diamond amchukue aoe. Tuone sisi mambumbumbu huku.
Diamond atakubali kweli mwanamke wake aolewe na mwanamume mwingine afu ndo achike ende kumuoa?
Basi sawa. Yani nyinyi hamjajua. Ujue nyinyi watoto wa sasa hivi ambao mmeishia la tatu C, sijui mmenielewa, nyinyi hamuelewi kitu kimoja. Diamond sisi anatuchezea mchezo kama ule wa bao, ile njwa inasogezwa, njwa inasogezwa, njwa. Sijui umenielewa. Huyu kwenye chama chake bado hajaruhusiwa kuoa jamani. Kwa hiyo sasa alichofanya ili wanogeshe mashabiki. Hivi jamani, ndoa si zipo jamani ambazo sio za halali. Hata tukiamua kushuti hapa kwamba jamani Marvin Tishi kaolewa, ile si ya kuigiza. Hawa ndoa ila ya kuigiza. Tuongee tu ukweli. Hamna mtu aloshuhudia ndoa. Ndoa tuseme ya Jux, ya Aziz Ki huko ndo tuseme hizo ndoa kina Nandy. Hii sio ndoa jamani. Hizi ndoa za kutuchanganya kwamba wameoana leo, kesho wamepeana sijui talaka tatu. Hii sio ndoa. Haya maigizo. Kwa sisi ambao waelewa tunaicheza na media muda wote tunaangalia. Tunaona hai. Hii hawa anatuigizia. Wewe umesikia wapi kwamba eti umemwoa mwezi wa 5, mwezi wa 6 umempa talaka tatu? Haijachukua dakika 2 shehe akwambie kwamba hiyo haihusiani hizo. Talaka inabidi acheze kama last card stop, kadi kwangu stop, eti atoe kwa hatua kwa hatua. Haya, imekaa kidogo watu wapo wote tena pamoja wanazini. Hamna ndoa ya hivyo. Na kama ndoa kweli, tulia bwana, usinkate mawasiliano. Na kama hiyo ndoa kweli, maana wewe mimi nikiongea unakuwaga na mzuka wa kunikatisha, tulia hapo hapo kadi moja. Tulia hapo. Kwa hiyo mchezo kwangu, umerudi kwangu. Sawa, nani mwandishi? Usinkate, usimalize kunawisha kabla sijamaliza haja kubwa. Na kama kweli umepewa hela, acha huo mchezo mara moja wa kuturusha sisi wa Tanzania. Sisi wengine huku Uswahilini vibando vyetu vya jelojelo kufuatilia habari ambazo za kizushizushi hatutaki. Sijui umenielewa? Huo sisi hatujafikiana hapo. Kwa kifupi, hamna ndoa. Msituektie hapa. Msitufanye sisi machizi. Nyinyi mmekula hela, sisi hela hatujala. Tunajua hapo ndoa hamna.
Yeah.
Mama Vintishi, unaongea hadi mdomo unataka kupinda, lakini Zuchu mwenyewe anakuambia kwamba penzi limenoga, lina utamu kama soda, na ndio maana kaonekana airport.
Ai, sisi wazee hata haitushangai. Sijui umenielewa. Yeye mtoto mdogo ndio maana tumesemaje mtoto mdogo yake pampasi bambino. Wewe sasa hivi kuna mchezo wa kupelekeana maua. Maua tunapelekea nyuki watengeneze asali. Sijui umenielewa, ndio maana sasa hivi watu wameweka mfumo lile ua lile wanaeka hela mle. Wanaeka hela mtu unaletewa ya nini wewe mtoto maua mekundu ishara ya hatari kwenye mapenzi yako.
Kama maua mekundu.
Uliza kitu jekundu ni ishara ya damu. Penzi halina uhai hilo, umejitabiria. Usipeleke maua mekundu kwa mpenzi wako, ni hatari, danger, danger zone. Upeleka maua nini meupe meusi. Peleka hata meusi basi ujue tu penzi lenu lipo kwenye kiza, hatujui litamwilika lini, au peleka maua meupe. Tuseme tu sasa nani penzi hapa jeupe kabisa, halina nuksi, halina kipengele. Sijui umenielewa, unatupelekea maua mekundu. Mimi nashangaa sana jamani. Muda mwingine tu hata sisi ambao tunajifanya tunaishi kwenye maisha ya kizungu, tujiangalie sawa, maisha haya ya kizungu tunaishi tunaendana nayo. Ushaambiwa maua mekundu, rangi nyekundu, rangi ya damu. Nyinyi mnakuja mnawapelekea wapenzi wenu maua mekundu, rangi ya damu. Hivyo ushaona kwenye bendera ya taifa kuna rangi nyekundu? We baba we. Ushai kuona kwenye bendera yetu ya taifa ya nchi yetu ya amani ya Tanzania katika ile bendera ipo rangi nyekundu? Ipo.